Mazuri kutoka kwa kocha Francis Baraza kwa upande wa Kagera Sugar, lakini vile vile kwa kocha Nasruddin Nabi ambaye alikuwa akisaidiwa na Saido Ntibazonkiza, na moja kati ya swali aliloulizwa ni kuhusiana na swala zima la muunganiko wake yeye na Fiston Kalala Mayele, akikiri kwamba ni moja kati ya muunganiko mzuri. Lakini kwa kocha Baraza amezungumza kile ambacho tulijaribu kugusia kwamba wachezaji wa Yanga walionekana kubadilika kwa kiasi kikubwa kimfumo na walikuwa wakibadilishana nafasi. Kuna wakati ulikuwa ukimuona Fiston Kalala Mayele yuko upande wa kushoto, kulia, vile vile kwa Saido, lakini kuna wakati hata wale mabeki ulikuwa ukiwaona wakipanda mbele zaidi kwenda kushambulia. Na yeye anasema kwamba moja kati ya kosa ambalo vijana wake walifanya ni kuwafuatilia zaidi wachezaji badala ya kuendelea kuwa na nidhamu ile ya nafasi ambayo wewe umepewa au kuitumikia. Wao wakawa wanawafuata wachezaji zaidi, na hii ndio sayansi ya mpira. Endapo ukikosa kufuata yale ambayo unaelekezwa, kama ikitokea wachezaji wamekuwa wakifanya mabadilishano kama ilivyokuwa hii leo, mchezaji wa timu pinzani upaswi na wewe kuwa unamkimbilia yule mchezaji, ni kama umeambiwa kwamba wewe huyo leo hangaika naye uwanjani.
Enzi zinapita. Unajua zamani ilikuwa inatokea kama wachezaji wanavyohama kwa maana ya kuhama nafasi kwenda kutafuta nafasi. Wachezaji wakabaji kwa maana hiyo wanakwenda nao, yani moja kwa moja kama vile umeambiwa huyu usiachane naye. Kwa hiyo anakwenda na pengine anasahau lile jukumu mama la kubaki katika nafasi na kukaba. Tunasema ukabaji unaweza ukafanywa kwa mchezaji na ukabaji ukafanywa kwa space ile inayoachwa wazi. Kwa hiyo unavyoacha nafasi wazi, maana yake unamwachia mchezaji, anaweza akakuhamisha wewe, lakini mpira ukapigwa kwenye nafasi kiasi kwamba akakuacha wewe na kukimbilia ule mpira katika ile nafasi, na baadaye akatengeneza nafasi na akafunga. Kwa hiyo unajikuta wewe ulioondoka umepotezwa sasa katika ramani, na mchezaji anayefaidika na ile nafasi ni yule ambaye wanamiliki mpira. Kusema ukweli, hiyo imekuwa ni mistake. Tunasema kwamba tunavyokwenda katika ile hali ya ushambuliaji, kuna zile mobility, kuna movement nyingi, kuna creation of space na chances, na kuna kumalizia zile chances unazokuwa umecreate. Kwa hiyo wachezaji wa Yanga kikubwa walichokifanya ni kwanza kutulia katika eneo la katikati, kwa sababu ngome ya Yanga zaidi iko katikati. Wametuliza ile hali ya bahari pale katikati ya Ucho akiwa naye Sure Boy, wakatengeneza nafasi kuelekea mbele kuanzia hapo, kwa maana ya Mayele kwenda kwa Mayele kwenda kwa Saido, lakini vile vile kwenda pembeni kwa kina Ambundo na alivyokuwepo Nkane. Na Nkane zile nafasi, amini ile mipira walivyokuwa wanaipata walikuwa wanaiingiza katikati kumtafuta Fiston Mayele ambaye yeye kazi yake ilikuwa ni ile ile.
Naam.
Ukiangalia magoli mawili ya Fiston Mayele yamefungwa kwa kichwa. Kwa maana hiyo utaona ni positioning ndio kitu cha kwanza alichokuwa anakifanya. Anakwenda na adui lakini anamuacha adui, anakwenda kupeleka kichwa chake katika eneo ambalo mpira umekuja na ana target goli, anafunga. Lakini hata goli la tatu ambalo amefunga Saido, ni makosa pia ya eneo la ulinzi ambayo Saido ametumia nafasi ya wazi kuataki ile space. Ndio maana Baraza anasema wachezaji wamekuwa wanakwenda nao. Saido ameshuka chini kidogo na mpira ukapigwa kwenye nafasi, na yeye alichokifanya ni kuondoka kule alikokuwa pale chini kusogea kwenye nafasi, akaataki ile nafasi na kukutana na mpira. Alivyopata mpira, kazi ilikuwa ni rahisi tu kumtazama golikipa yuko wapi na kupitisha mpira kuelekea wavuni. Kwa hiyo bado kulikuwa kuna mistake katika defense ya Kagera ambayo kwanza ilikuwa ni kuenda na maadui na washambuliaji wa Yanga kwenye ule mtego wa kudanganywa waliokuwa wanawadanganya. Lakini la pili lilikuwa ni kushindwa kujikumbusha wenyewe majukumu ya nani au niko wapi hapa, niangalie sehemu gani ambako kuna uwezekano mpira ukawa umekuja sehemu hiyo.
Haya, sawa, lakini vile vile Ali Mbaga yuko hapa na atazungumza pengine. Fiston Mayele goli lake la 9 nyuma tu ya goli moja dhidi ya kinara wa magoli Reliants Lusajo.
Lakini ni moja kati ya washambuliaji ambao ni wagumu sana kukabika kwa sababu ukiangalia nafasi ambazo wamefunga magoli ya vichwa ambayo amewafunga, unaweza ukamlaumu mlinda mlango, lakini ukikaa wakati mwingine unasema hili bwana ni goli ambalo lina maarifa ndani yake.
Yeah, na unapofanya assessment ya goli haupaswi kuangalia upande mmoja. Unapofanya assessment ya goli ni lazima uangalie pande zote kwamba mshambuliaji ametekeleza wajibu wake, lakini na golikipa naye wajibu wake autekeleza kwa kiwango gani. Kwa hiyo kabla hujaanza kumkosoa golikipa inabidi umsifu mshambuliaji. Lakini kwa kinachoendelea kwenye klabu ya Yanga na matokeo anayoyapata kwangu mimi ni is all about quality. Kwa sababu kwanza huwezi kuwa unapata kuwa na consistency ya kupata matokeo kama una wachezaji bora. Obviously unaweza ukiwa unaitazama Yanga unaangalia ukilinganisha na timu inazokutana nazo au level ya wachezaji ambao wa hizo timu, kwa mfano pengine labda ukiangalia kwenye safu ya kiungo ya Yanga, uwepo wa mtu kama Khalid Aucho ni mchezaji wa class nyingine, ni mchezaji ambaye daraja lake ni la juu kutokana na experience yake kubwa, kutokana na ligi ambazo tayari ameshacheza, lakini hata kwenye level za national team tunaona namna ambavyo anafanya vizuri. Lakini ukitoka hapo kwenye eneo la kiungo ukienda juu kidogo unakutana na Saido Ntibazonkiza, naye ni mchezaji ambaye ni senior player, ni mchezaji ambaye amecheza professional tena Europe kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo unaona Yanga ni timu ya namna gani, lakini ukienda kwenye eneo la ushambuliaji unakutana na Fiston Mayele, huku nyuma bado kuna Juma Shabani, kuna goalkeeper Diarra. Kwa hiyo unapata ile testi kwamba ni wachezaji ambao mwalimu hapati shida kwenye utekelezaji wa mbinu zake. Pengine unaweza ukajiuliza sana Yanga wanashinda shinda vipi? Hakuna kitu kingine zaidi ya tactical discipline ambayo wanazingatia wachezaji vile ambavyo mwalimu anataka wafanye, lakini pia unaangalia na experience kwa sababu kabla hujapata kile unachokitaka lazima uwe na wachezaji ambao determination yao ni kubwa, wanaenda uwanjani wanafanya kile ambacho wao wanadhani pengine kitaisaidia timu na kweli kinaisaidia timu. Kwa ujumla wake, kwa namna ambavyo nimeutazama mchezo, Yanga walikuwa bora sana leo. Kagera walijaribu kuichallenge Yanga kwenye dakika 15 za kwanza. Walijaribu kuna maswali walikuwa wanajaribu kuwauliza Yanga, lakini experience kubwa ya wachezaji wa Yanga na mpango wa mwalimu kuelekea kwenye mchezo huu ndio kitu pekee ambacho kimeipa Yanga matokeo siku ya leo. Tazama namna ambavyo mwalimu ali line up kile kikosi chake. Pembeni alimweka Mbundo pamoja na Nkane, wote wakawa kama wings. Huu ulikuwa ni mtego ambao alikuwa anawasubiri Kagera wauingie alafu awaadhibu, na kweli Kagera wamekuja wameuingia na wameadhibiwa. Kuwa kwa Nkane kwenye wings moja na Mbundo kwenye wings nyingine, maana yake ni kwamba mwalimu alitaka kufungua zaidi uwanja, ionekane kama timu inacheza kwa mapana zaidi. Kwa nini iwe inacheza kwa mapana? Kwa sababu alihitaji Kagera wakimbie eneo kubwa. Kama wanautaka mpira tukiwa nao sisi, basi isiwe ni rahisi kwao kuupata. Waupate, lakini wao wanakimbia kwanza kwenye distance ndefu. Sasa ile distance ambayo wao wanakimbia, hata kama inatokea wanaupata mpira, tayari wanakuwa hawana ufanisi wa kufanya kitu ambacho pengine walikuwa wanahitaji kukifanya. Wakiwa wanajiuliza kwa nini hatupati hichi tunachokitaka, tayari sisi tutakuwa tumesha recover na tumechukua possession, tunaanza kucheza tena, tunawafuata. Mwalimu wa Kagera plani yake kwenye dakika 15 za kwanza ni kama ilifanikiwa, lakini baada ya Nabi kugundua wakawa tayari wamerudi. Alichokifanya Nabi ni kuambia wachezaji wake chezeni sasa kwenye tempa ndogo ili waje waingie tunaopataka sisi. Wao wanakuja kwa kasi, tusikubali kudance kwenye mziki wanaotupigia wao. Tusikubali kabisa hiyo beat walioiweka wao, sisi haitufai. Kama wanakuja na kasi yao, basi sisi tupunguze kasi yetu, tucheze kwa slow.
Naam.
Wakikubali kuingia kwenye mfumo wetu, sisi tutafanya kile tunachokitaka. Kwa hiyo ni experience ya wachezaji wa Yanga, perception ya wachezaji wa Yanga, lakini tactical discipline ambayo wanaifanya kwa maana ya nidhamu ya kimbinu, zile mbinu ambazo wanazileta mwalimu, twende tukacheze hivi, wachezaji wanacheza kwenye discipline ya hali ya juu. Saido Ntibazonkiza kwenye ubora wa hali ya juu, Salum Abubakari kwenye ubora wa hali ya juu, Khalid Aucho kwenye ubora wa hali ya juu, Fiston Mayele kwenye ubora wa hali ya juu.
Naam.
Ni ngumu sana wao kukukosa katika mchezo wa dakika 90, ni ngumu mno.
Basi kwa lugha rahisi tu tunaeleza au tunawaambia Msikilizaji kwamba pale ambapo unahitaji kuwa bingwa basi unahitaji ucheze kibingwa. Bado Yanga wanaendelea kusalia kwamba ni vinara wa ligi kuu, lakini vile vile bado wanaendelea kusalia na rekodi yao ya kutopoteza mchezo wowote mpaka hivi sasa. Tunakamilisha hivyo. Kama una maoni yako.